Katika kuhakikisha wananchi wa jimbo la Buchosa wanainuka kiuchumi, mbunge wa jimbo hilo Eric Shigongo amekabidhi mashine mbalimbali zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 50 katika vikundi vitatu vya kina mama na vijana katika jimbo hilo. Mashine zilizokabidhiwa kwa wanavikundi hao ni mashine mbili za kuchania mbao, mashine ya kutotolesha vifaranga vya kuku na mashine ya kufyetulia tofali.
Na mama lazima muwe mabilionea safari. Bupandwa oye! Tanzania oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Leo nimeziona mashine pale. Nataka niwaambie maisha ya watu yanaenda kubadilika kabisa. Watu wakati jambo hili linaanza ilikuwa kama utani, lakini leo limekuwa kweli. Sawa sawa. Sasa nimeita na mashine ya mayai pale. Mashine ya kutoa mayai 1030. Wakina mama na vijana mnaenda kutajirika kwa biashara ya kuku. Ukipeleka mayai yako 100, 200 ukatotoa kuku ukawafuga nyumbani kwako. Maana pale unatotoa, unachukua vifaranga unapeleka nyumbani kwenye banda lako unafuga, wakikua unabeba kwenye gari unapeleka Mwanza unauza, alafu huyo anunua mayai mengine unapeleka kwenye mashine. Hamtapata hela? Hamtapata hela. Kwa hiyo mtumie hivi vifaa kujiletea maendeleo. Tumeelewana? Lengo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni kuboresha maisha ya watu, kufanya maisha ya watu yawe bora kuliko yalivyokuwa. Ndio lengo la rais wetu. Wakina mama wanapewa mikopo, walemavu wanapewa mikopo ili kuwasaidia waweze kunyanyuka kiuchumi. Watanzania, mkurugenzi, lazima washikilie uchumi wa nchi yao. Yaani ndio dhamira yangu mimi. Natamani siku moja nione uchumi wa nchi hii uko mikononi mwa Watanzania wenyewe. Sasa kumsaidia mtu kiuchumi unaanza kidogo kidogo namna hii. Natamani kuona siku moja, leo hii mna mashine hii, lakini nikute kuna tipa mbili za kusomba mchanga, sawa? Kuna magari ya kupeleka matofali. Mmeshakuwa na uwezo mkubwa kabisa, na pengine mmeshaongeza mashine na nyingine na nyingine na nyingine, na pengine mmesambaza mashine mpaka kwenye visiwa kule Buchosa nzima kuna mashine zenu. Huu ni mwanzo, lakini ili muweze kwenda mbele lazima kuwe na umoja. Lazima muwe na nidhamu kubwa sana ya pesa. Nidhamu ya pesa, nidhamu ya matumizi ya wakati, si ndio? Lazima muwe na mheshimu pesa sana. Kila mnapopata pesa hapa, muendelee kuiwekeza kwenye biashara hii, sawa? Kila mnapopata faida mnawekeza kwenye biashara hii hii. Matarajio yangu nyie mtakuwa mtaendelea kuajiri na watu wengine ambao leo hawako hapa, si ndio?
Kwa majina ninaitwa Mary Francis Hangija, ni mwanakikundi wa vikundi vya BMCI. Ninapenda kutoa shukrani za dhati nikimshukuru Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa diwani, lakini pia pamoja na Mheshimiwa Rais Samia kwa ajili ya kutuona sisi wamama jinsi tulivyo chini sana, hata wakaweza kutupa namna ya semina mbalimbali ambazo zinatupa ufahamu kwa ajili ya kuunda hata vikundi. Natoa wito kwa kina mama na jamii kwa pamoja, tuwe na upendo, tuwe na umoja na ushirikiano zaidi, ili tuendelee kudumisha umoja huu hata tuweze kuendelea kupewa miradi mbalimbali ili kuendesha maisha yetu.
Jina naitwa Raymond Peter Genge, mkazi wa jimbo la Buchosa, kata ya Bupandwa. Kwanza nampongeza Mheshimiwa mbunge kwa kuweza kutupatia hizi mashine na pia nampongeza Mheshimiwa diwani kwa jitihada zake kwa kuweza kumiliki hizi mashine. Sasa hivi tutakuwa na viwanda viwili ambavyo vitakuwa vinahusika na uchanaji wa mbao. Tutanufaika na baadhi ya mambo mbalimbali. Kwanza tutapata pesa ya kujikimu katika familia zetu na pia tutapata pesa kwa ajili ya kuboresha zaidi na kuendeleza viwanda vyetu.
Kwa jina naitwa Rehema Nyerere, ni mwana kikundi wa Buchemi pamoja ni mkazi wa kata ya Bupandwa. Kwanza natoa shukrani zangu za pongezi kwa Mheshimiwa mbunge, pia Mheshimiwa diwani kwa kututengeneza sisi mama kupata mashine kama hizi. Tutanufaika na hizi mashine tutakapoanza kupata mgao kutoka msitu wetu wa Bwindi kwa minajili ya kutengeneza kiwanda ili tupate mbao, tuuze, tukizi mahitaji yetu.
Kwa majina yangu naitwa Benjamin Lucas Kado. Wa mashine hizi na tuweze kuingia katika taratibu wa uvunaji wa maliasili.
Maana ni miaka mingi tumekuwepo, wazazi wetu walipanda miti hii lakini hawakufaidi chochote. Tumekuwa tunaona watu wanafaidi, watu mbalimbali, lakini mpaka ni wakati umefika sasa viongozi wetu mbunge na mheshimiwa diwani wametushirikisha mpaka tumefikia ununuzi wa mashine hizi. Kwa hiyo tunaomba tu mheshimiwa mbunge endelee kutushika mkono ili mashine hizi ziwe msaada kwetu na hata kwa vizazi vingine.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.